Wa alihi wasallam. Ya kwanza ikawa ni atadayun, kuchagua dini. Ya pili husnul khuluqi wassalahi, tabia njema na mwanamke mke ambaye kwamba afaa kuwa mke ndani ya nyumba. Tabia ya tatu uzuri, yani uzuri ni ule upendao wewe kuhusiana na weupe, weusi, urefu, ufupi, unene, wembamba. Yani hili pia lachangia katika kudumisha ile ndoa kuendelea, kuliko wewe uwe umeoa mwanamke lakini ikawa sio, kwa lugha ya sasa, sio choice yako. Itakuwa siku zote wewe mato hayakutua kwa sababu huyampata ule ambaye kwamba ndiyo ulikuwa umtakaye. Ya nne tukaelezea yusrun almahri, wepesi katika umahari, yani uangalie mahala ambako kwamba wao hawaifahamu kwamba ndoa ni biashara, kwamba ndoa ni pato, kama wafanyavyo baadhi ya makabila au baadhi ya watu. Wao ule binti humuuza, huona kwamba sisi tumemlea, tumemsomesha, tumemlisha, tumemfanyia matibabu, kwa hiyo leo malipo yote tutayalipa hapa katika wakati wa kumwozesha. La, Uislamu haukuweka maana kama hayo. Kadhalika sifa ya tano tukaelezea uchague ambaye kwamba ni bikra, msichana ambaye hajui mume. Na hii sifa kama hii ni tulisimama sana katika kuielezea, sababu wakati wetu wa sasa imekuwa takriban lile lengo la usichana haliko tena, kwa sababu usichana ulikuwa ni maana kwamba allati lam tumaris rijala, hajui wanaume ndio msichana. Lakini leo wasichana wajua zaidi kushinda mamama zao, wasichana wajua zaidi wanaume kushinda hata mababa zao. Yaani wewe baba, ule msichana wako atakupa details za ule mwanamume ambayo kwamba wewe huzijui, na pangine ule mwanamume waswali naye, pangine ule mwanamume wala naye hoteli, pangine ule mwanamume wafanya biashara na yeye, lakini yeye amjua zaidi kushinda wewe. Sasa ule usichana uliokuwa ukielezewa katika dini umepotea, sababu imekuwa wasichana ilobakia ni jina la kuwa hajaolewa tu, lakini yale maana yaliyobeba usichana ni kwamba hajui kitu chochote kuhusu wanaume, ndio akaambiwa achaguliwe. Msichana hakupewa nafasi ya kujichagulia sababu hajui. Huwezi wewe kwenda kuchagua kitu ukiwa hukijui, na ndio ukaona ukitaka kununua gari, ikiwa wewe si hodari wa magari utamtafuta nani? Makanika, mtu ambaye kwamba ni hodari wa magari. Hebu bwana niangalie hii gari vipi, nitaka kuinunua, iko sawa? Sababu wewe hujui, huna ujuzi katika magari. Ndio kaambiwa ule msichana achaguliwe kwa sababu yeye hajui wanaume. Lakini leo wasichana wa leo wajua zaidi kutushinda sisi waume. Kwa hiyo lile lengo lilowekewa limekuwa hakuna tena. Na hii ni sisi kama vile Mwenyezi Mungu alivyozungumza na wale Mayahudi, atastabdiluna alladhi huwa khair, atastabdiluna al-adna, naam, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mwabadilisha kile ambacho kwamba hakina mpango, hakina thamani, hakina malengo kwa jambo ambalo kwamba ni kheri. Hili ni kheri, nyi mwaliata mukashika ambalo si la kheri. Manake tumeona kwamba zile mila za zamani ni mbaya, zile mila za kumweka msichana nyumbani ni mila zimepitiwa na wakati, ni mila ambazo kwamba hazileti maendeleo na ni kinyume. Leo watu wote washtakia hali, leo majumba yote yashtakia wadhi, sababu tumeata yale mambo ambayo kwamba tumewakuta wazee wetu na tukajua natija yake. Kila mmoja asema mama yangu hakuwa kama mke wangu, mamangu alikuwa na heshima, mamangu alikuwa na busara, mamangu alikuwa na ihtiramu, mamangu alikuwa. Kwa nini mamako alikuwa, wewe watoto wako wasiwe? Sababu wewe uliona maisha alolelewa mamako, alidhulumiwa, hakupewa maisha ya kisawasawa, hakupewa maisha ya kuona kwamba yeye nyumba ndiyo heshima yake, Nyumba ndiyo buswa, sehemu ambayo kwamba yeye atakiwa. Kadhalika katika sifa ambazo kwamba zatakiwa tutague mwanamke, na hii ndio sifa ambayo kwamba leo tutataka tuielezee, antakuna almar'atu waludan, ni uzuri umuoe mwanamke ambaye atakuzalia watoto. Mmoja katika malengo ya ndoa yaliyowekwa ni kuendeleza kizazi. Lao hatutooa hakutozalika, kwa sababu sharia haitaki watu wafanye jambo la haramu. Usiwe kama wale wasemao ng'ombe ikiwa unaye ya nini ununue maziwa. Hakuna katika Uislamu neno kama hilo. Neno katika Uislamu ni lazima uwe na ng'ombe wako, uwe wa mkama, umnunue kwa ndia ambazo kwamba zajulikana kisharia. Lakini unene mimi maziwa kiwa napata, na haja gani kwenda kununua ng'ombe? Yani maadamu utaweza kwenda kuzini, nasalullaha salamata wala afya. Na leo imekuwa watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu wala hawaogopi makamio ya Mwenyezi Mungu. Lau ukamuuliza mtu, bwana wewe una boyfriend au una girlfriend, kwambia hey, hatari siku hizi kuna ukimwi. Haneni la, hilo ni jambo Mwenyezi Mungu halipendi, hilo ni jambo Mwenyezi Mungu yualitukia, hilo ni jambo husababisha ufukara. Ufukara pia ni sahali, lakini husababisha kupata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo tunfil iman, hukanusha imani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hawezi kuzini mwenye kuzini wakati anapozini na imani ikawa ipo na yeye. Ile imani, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, huvuliwa ile imani kama namna anavyovua nguo wakati atakapokufanya tendo la zinaa. Lau ukahitimishwa katika hali kama ile, basi yachelewa kufa katika kifo kibaya, sababu umekufa na wewe imani imetolewa kwenye moyo wako. Lakini watu hawaliangalii hili, wamekuwa huangalia maradhi, wamekuwa huangalia gharama, wamekuwa huangalia mambo ambayo kwamba sio mambo muhimu zaidi. Muhimu zaidi ni kumtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kuna bwana mmoja asema, ukimpenda mwanamke basi usimuasi Mola ambaye kwamba amekufungamanisha moyo wako katika kumpenda yeye, sababu lau si yeye Mwenyezi Mungu hungempenda huyu. Kwa nini umuasi ufanye naye maasi kwa hali ambayo kwamba yeye lau si yeye hungeweza kumpenda huyu? Isiwe sababu ya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa nafasi ya kumpenda huyu ukaenda ukafanya maasi, fanya la halali na yeye. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema katika hadithi, lam nara lilmutahabina ghaira nikah, hatujaona jambo ambalo kwamba la silihi la wafaa ambalo lastahiki kwa wanaopendana ila ni ndoa. Hakuna jambo ambalo la wafaa isipokuwa ndoa. Ukimpenda mtu, ukimpenda mwanamke, ndiyo uliowekewa ni kwenda kumuoa. Sasa wakati wa ukitaka kuoa, Mtume swalla sallam akwambia oa ambaye atakuzalia watoto. Hapa kuna maana mawili katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo kwamba yatwambia tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni alwaduda, wanaopenda kuzaa, kwanza wanaopenda kuolewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuna watu sayyidan wa hasura, kama alivyomsifu Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa ilikuwa ni sayyidan wa hasura, ni bwana. Hasur ni ule mtu ambaye kwamba yeye haangaliwi, hana raghba na wanawake kabisa, yeye wanawake hata hawashughulikii, si kuwa hafai wala si kuwa ufanya kaumuluti, yeye shughuli yake na wanawake nkitumbali, ana mambo mengine yamshughulishao ya Mwenyezi Mungu ya ibada. Na wanavyuoni wana kitabu haswa wametunga kitabu chenyewe wakakiita Ulamaul Uzzab, wanavyuoni ambaye hawakuoa.
Mmoja ni Imam Nawawi, imamu mwanachuoni mwenye kitabu ana vitabu vingi, lakini kitabu mashuhuri ni hichi Riyadhu Salihina. Ni mwanachuoni ambao ana vitabu bahari katika madhehebu ya Imam Shafi, lakini hakuwahi kuoa. Saa zote yeye alikuwa shughuli yake yeye ni kutunga elimu tu, yaani vitabu aliovitunga ni vingi kushinda umri wake aloishi. Ana vitabu zaidi ya umri wake. Wasema kwamba lau kila tukihisabu kila mwaka basi ana vitabu takriban zinne, zitano, sita mpaka vitabu 10 kwa mwaka akitunga. Sasa shughuli yake yeye ilikuwa ni ibada tu na elimu. Alipoambiwa kwamba kwa nini huowi, asema naogopa nsije nikamdhulumu mke, sababu mi naona mimi nimeoa elimu, mi nikiketi kwenye elimu nasahau dunia. Sasa mimi nina mke huku ana haki yake, nataka nimfanyie, na mimi huku elimu imenitukua akili yangu, napenda kutumikia dini katika elimu. Sasa nachelea nsije siku ya Kiyama nikenda nikadaiwa haki kwamba kwa nini sikutimiza haki ya mke wangu. Leo watu watakutimiza haki za wake zao, pangine tena kwa ajili ya kimada. Ana mwanamke mwingine, yo una mke wake hata hamthamini, ana mke mwingine kwenye simu, ndiye muhimu zaidi. Au nasalullaha salamata, ana ovu, ameoa mke ni stara tu, ye upenda wanaume, nasalullaha salamata wal afia. Ule mwanamke hata la yabau biha, hata hamjali, hamu yake yeye apambane na mwanamume kama yeye. Na haya ni maradhi, na pia ni hakikisho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotwambia akhiru zamani itakuwa iktifau rijal birrijal wa iktifau nisa binnisa, wanaume watatosheka starehe zao, watakuwa hawatosheki ila kwa wanaume wenzani wao, na wanawake watakuwa hawatosheki kwenye starehe zao ila wapambane na wanawake wenzao. Na leo ndio maradhi amma wa tamma yameenea, wanaume kupenda wanaume na wanawake kupenda wanawake, malesbian na homosexual, na wengine huwapigia debe, waona ati ni uhuru. Hela kuna uhuru hono, huku kukosa akili. Mwenyezi Mungu amewaumbia, ameumba zaujaini ithnaini, mbea mbili, mume na mke. Wewe ndio ukawa huitaki ile mbea ulioumbiwa na Mungu, wataka.